Mwaka 1974 alikuwepo jamaa mmoja ambaye alikuwa anaongoza serikali ya kibaguzi ndani ya Afrika Kusini. Kiongozi huyo alifahamika kama Peter Botha. Peter Botha aliwahi kuhudumu kama rais wa serikali ya watu wachache ndani ya serikali ya Afrika Kusini, lakini pia aliwahi kuhudumu kama waziri mkuu mwaka 1974 mpaka mwaka 1984. Peter Botha aliwahi kusema kwamba Mwafrika hata umpe nini bado itakuwa ni ngumu sana kujitambua. Mwafrika mpe elimu ataificha kwenye makaratasi. Mwafrika mpe silaha ataitumia kumuua Mwafrika mwenzake. Mwafrika mwambie ukweli atakuona huna maana, atakuona unamdanganya. Mwafrika siku zote hajiamini. Hotuba ya Peter Botha iliyosemekana kuwa ni hotuba ya kibaguzi, ilisemekana kuwa ni hotuba ambayo ilikuwa imejaa na imesheheni uchochezi na ukandamizaji na ukiritimba wa hali ya juu. Ni kwa sababu hotuba hiyo ilikuwa imetolewa na mtu mweupe. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba Mwafrika utakapotaka kumwambia ukweli basi unatafuta ugomvi. Mwafrika utakapotaka kumweleza undani zaidi na juu ya mambo yanayofanyika atakuona hufai katika jamii, atakusema vibaya, atakutengenezea fitna, atakutafutia namna akuangamize kwa sababu tu umesimamia ukweli. Mpaka sasa gonjwa la corona limegeuka kuwa biashara. Mchina ameingia sokoni. Mchina amefanikisha na kukamilisha kile alichokuwa anakihitaji sasa. Sasa hivi Mchina anasambaza na kuuza bidhaa zake duniani kote. Vikiingia corona vinasambazwa na Mchina kwa sasa. Amepeleka nchini Italy, amepeleka nchini Ujerumani, amepeleka nchini Uingereza, amepeleka nchini Marekani. Kupitia tajiri namba moja barani Asia, huyu sio mwingine anafahamika kama Jack Ma. Amekwisha kusambaza vifaa ama vikingia pua na vifaa vingine mbalimbali kwa ajili ya kuepuka ama kujikinga na gonjwa la corona. Amekwisha visambaza katika mataifa yote ya bara la Afrika. Japo Waafrika wengi hawasemi, lakini misaada ya Mchina imekwisha kufika Kenya, imekwisha kufika Tanzania, imekwisha kufika Somalia, imekwisha kufika Sudan, imekwisha kufika Misri, imekwisha kufika Afrika Kusini na mataifa mengine mengi. Mchina yuko katika biashara. Gonjwa la corona wengine waitumia kama fursa. Nyie mnahangaika na kujikinga, lakini mwenzako amekwisha tengeneza vifaa vya kutosha kwa ajili ya kujikinga na gonjwa la corona. Mchina ameingia katika ulimwengu mwingine. Gonjwa la corona mpaka sasa limekwisha sambaa karibia katika mataifa yote duniani, isipokuwa mataifa 19 pekee kama sio 18 ndo ambayo hayo hayajaathiriwa na hajaripoti kisa hata kimoja cha gonjwa la corona. Mataifa mengi ambayo hayajaripoti ama hayajafikwa na gonjwa hatari la corona ni mataifa, ni vile visiwa, ni mataifa yale ambayo hayana mwingiliano mkubwa sana wa watu kutoka mataifa mengine. Gonjwa la corona linasambaa kwa kasi ya ajabu sana katika mataifa ambayo yana mwingiliano mkubwa sana wa watu. Visiwa vingi na mataifa mengi ambayo yako mbali kabisa mwa dunia hayajaathiriwa pakubwa na gonjwa la corona. Haya yako salama salimini. Ripoti ambayo imetolewa na baadhi ya mashirika duniani Kwa mfano shirika la BBC, kwa mfano shirika la Al Jazeera, kwa mfano na mashirika mengine kama New York Post huko Marekani, zinadai kwamba katika vifo ambavyo vimetokea nchini Marekani, maana mpaka sasa wamekwisha ripotiwa kufa watu wasiopungua 120,000 kuelekea 130,000 ndani ya taifa la Marekani pekee. Japo idadi kamili inayotolewa na baadhi ya mashirika ni kwamba mpaka hivi tunavyoongea wamekufa watu wasiopungua 80,000 kuelekea watu 90,000. Na mataifa ambayo yanaongozwa kwa vifo vya watu ni pamoja na taifa la Italy, ambalo mpaka sasa hivi taifa la Italy limekwisha ripoti vifo vya watu 18,000 kuelekea watu 20,000, ambapo Marekani imeshika namba 2 kwa kuwa na vifo vingi vya kutokana na gonjwa la corona, ambapo mpaka sasa Marekani imekwisha ripoti vifo vya watu 14,000 na idadi hiyo inaweza kupanda mpaka watu 20,000 ama 25,000 ndani ya wiki mbili zijazo. Na katika taifa la Italy vifo vinasadikika kupanda kutoka watu 17,000 kwenda watu 30,000 ndani ya wiki mbili ama wiki tatu zijazo. Corona inaendelea kutufundisha adabu. Corona inaendelea kutrend duniani kote. Na hata hivyo, kulingana na taarifa ambazo zimetolewa na baadhi ya mashirika ni kwamba wengi wanaokufa, wengi walioathirika na corona nchini Marekani ni watu weusi. Si habari njema sana, ni habari za kusikitisha, ni habari za kuhuzunisha kwamba wengi ambao wameathirika pakubwa na wengi ambao wamekumbwa pakubwa na gonjwa la corona katika jimbo la Chicago ama kwa Marekani kwa ujumla, inasadikika kwamba ni watu weusi. Mimi sio nabii. Taarifa hizi zimetolewa na baadhi ya mashirika makubwa duniani kama BBC, kama New York Post, kama Al Jazeera, kama ABC na baadhi ya waandamizi wa habari duniani kote, kwamba watu weusi katika vifo vya watu 14,000, kwamba waliokufa wengi 70% basi ni watu weusi. Ripoti hii pia imekwisha ripotiwa na baadhi ya vyombo hapa Tanzania kama Jamii Forum. Lakini hata hivyo, tunaamini kwamba tupo katika ulimwengu wa propaganda. Tupo katika ulimwengu ambao umejaa propaganda. Tuna maswali mengi sana ya kuuliza. Kama katika vifo vya watu wasiopungua 17,000, 14,000 kuelekea 17,000, watu weusi ndio wanaongozwa kwa kufa. Je, nchini Italy pia ni watu weusi? Je, nchini Hispania pia ni watu weusi? Je, nchini Uingereza pia ni watu weusi? Je, Korea Kusini pia ni watu weusi? Je, nchini Iran pia ni watu weusi? Je, mataifa mengine madogo madogo ndio watu weusi ndio wanaongozwa kwa vifo? Basi tunarudi kule kule kwamba tupo katika ulimwengu wa propaganda. Hakuna mtu ambaye anamtakia mema Mwafrika. Mwafrika anahitaji kusimama kama Mwafrika. Habari zao hatuzikubali. Habari zao za maswali mengi kichwani. Tuachane na hayo. Hata hivyo, mbali na kwamba corona imesambaa duniani kote mpaka sasa, bali kuna baadhi ya mataifa ambao wao wanaishi kama wafalme. Kuna baadhi ya mataifa wao wamekataa kuendana na kasi ya corona. Kuna baadhi ya mataifa wao wanaendelea na shughuli kama kawaida. Taifa la Tajikistan. Tajikistan ni moja au Tajikistan pamoja na Turkmenistan ni moja ya mataifa ambayo yanapatikana mashariki ya mbali sana huko, yanapatikana huko barani Asia. Hawa wao hawana hofu na wala hawaogopi corona, japo hatua kadha wa kadha zimekwisha kuchukuliwa, lakini huko pia hakuna corona, shughuli zinaendelea kama kawaida. Ninamkumbuka Lukashenko Alexander, huyu ni rais wa Belarusi. Yeye alisema haogopi corona wala hana wasiwasi na corona, bali anazidi kujipanga, na ligi nchini humo bado inaendelea na mikusanyiko bado inaendelea. Bado mbabe Lukashenko Anaendelea kujenga uchumi wake, hana wasiwasi na corona. Naomba nikapate kuyataja baadhi ya mataifa machache sana ambayo ya wao mpaka sasa hivi tunavyoongea, dunia inahangaika, dunia inapambana na gonjwa hili la corona, lakini wao corona haijafika nchini kwao. Wao shughuli za kawaida bado zinaendelea. Mataifa mengine ambayo hayajaathirika na corona yako barani Afrika, na mataifa mengine ni visiwa. Visiwa hivyo ambavyo vina mwingiliano mkubwa sana na watu, viko salama kabisa, shughuli za kawaida zinaendelea. Lakini hata hivyo, maeneo mengi sana barani Afrika hawana habari na corona, hawaelewi corona ni nini, bado wanajichanganya, bado wanaenda mashambani, bado wanaenda makanisani, bado sherehe zingine za hapa na pale zinafanyika, hawana hofu yoyote ile, hawaogopi corona. Mataifa mpaka sasa ambayo hajaathiriwa na corona duniani kote yapo mataifa 18 mpaka sasa. Taifa la kwanza ni Komoro. Komoro hivi ni visiwa. Taifa la pili ni Kiribati. Taifa lingine ni Lesotho ambayo inapatikana kusini mwa bara la Afrika, ambapo taifa la Lesotho lina idadi ya watu wasiopungua milioni 2, lakini hata hivyo hawa pia ni moja ya taifa ambayo inaongoza kuwa na waathirika wakubwa wa ukimwi duniani. Taifa lingine ni kisiwa vya Marshall Island. Kisiwa kingine ni Micronesia, kisiwa cha Nauru, pia taifa la North Korea ama Korea Kaskazini. Mtaalam Kim Jong Un amesema wako salama salimini, wao hawana corona na bado wanaendelea na utengenezaji wa silaha angamizi za masafa mafupi na masafa marefu. Kisiwa kingine ni kisiwa cha Palau, kisiwa cha Samoa, taifa la Sao Tome na Principe, kisiwa cha Solomoni, taifa la Sudani Kusini. Lakini mpaka tarehe 6 Sudani Kusini walikuwa wamekwisha ripoti kisa cha kwanza, mtu wa kwanza wa corona, japo naarifiwa kama mtu huyo amekwisha pona mpaka sasa. Lakini pia usisahau nchi ya Tajikistan, usisahau pia nchi ya Tonga, usisahau nchi ya Turkmenistan, Tuvalu, Vanuatu na Yemen. Ni moja ambao mpaka sasa hivi hawajaripoti kesi yoyote ile, wala shirika la afya duniani WHO hawajaripoti kisa chochote kile. Hata hivyo, mambo ni mengi na muda ni mchache. Tuendelee kupambana na gonjwa la corona. Wataalamu mbalimbali walikwisha tabiri kwa magonjwa hili limekuja na hata hivyo litaondoka kama ilivyopangwa miaka muda si mrefu hapo baadaye. Nchi zimefunga mipaka yao, watu hawatoki ndani. Mataifa mengine mengi sana shughuli zimesimama, ligi zimesimama, lakini tunaamini ndani ya wiki chache zijazo baadhi ya mataifa yataanza kufungua shughuli zao. Kwa maana kwamba kitendo cha wewe kujifungia ndani haimaanishi uko salama sana. Uchumi unayumba, hali inakuwa mbaya, hela zinapotea mifukoni, njaa mifukoni, njaa mpaka jikoni. Mwisho wa siku watu wataanza kufa mmoja mmoja. Tuendelee kufanya shughuli zetu za kiuchumi huku tukiwa makini, huku tukijikinga, huku tukijihadhari zaidi na gonjwa hili hatari la corona. Wataalamu na wadadisi mbalimbali wanadai kwamba mpaka sasa watu wasiopungua 1,600,000 wamekwisha athiriwa na gonjwa la corona, na mpaka sasa duniani kote wale wasiopungua milioni 20 kuelekea milioni 40 wamekwisha athiriwa na gonjwa, wamekwisha poteza ajira zao, makampuni kufilisika, watu kupoteza kazi. Mpaka ifikapo mwaka 2020 mwezi wa 12, inasadikika kwamba watu wasiopungua milioni 100 watakuwa wamekwisha poteza ajira zao, watakuwa hawana ajira kwa wakati huo. Lakini hata hivyo, vifo mpaka sasa hivi watu wasiopungua 120,000 wamekwisha poteza, wamekwisha aga dunia, japo taarifa za awali kwamba watu wasiopungua 90,000 Wamekwisha ripotiwa kuaga dunia na gonjwa la corona. Marekani wanaongoza kwa kuwa na maambukizi mengi duniani, ambao mpaka sasa wamekwisha ripoti vifo ama kesi za watu wasiopungua 500,000. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ulikuwa nami Mpoki Buya Kamina Mwandagasya.